Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, ndugu zetu ambao hawapo katika imani ya dini ya Kiislamu, basi amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nasi dunia nzima na ulimwengu kwa ujumla wake. Ndugu zangu, mnaongea na ndugu yenu Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania, katika mkoa wa Mwanza ndani ya wilaya Nyamagana. Ukitaka kunipata basi ni katika kata ya Butimba. Naam, tunapatikana hapo. Ndugu zangu, awali ya yote ni katika sehemu ya darasa zetu kuendelea. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaendelea na somo letu au darasa letu, kwa kuwa tumekuwa tuna utaratibu wa kujuzana au kujulishana katika mambo yote yanayomkabili mwanadamu. Naam. Kwa hiyo leo tutazungumzia dawa ya kisasa kabisa ambayo ni dawa ya macho, lakini iliyotengenezwa kupitia dawa asili au mitishamba na uoto wake. Lakini awali ya yote, kabla ya kuzungumzia dawa ya macho, ubora wake ni nini, tutapitia kuyazungumzia maradhi mengi yanayotokana na milipuko ya magonjwa ya macho. Ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, wote tunafahamu ya kwamba kumekuwa na milipuko mbalimbali ya maradhi, na hasa maradhi yanaweza kuathiri macho kwa sehemu kubwa sana. Lakini wengi wao wamefanyiwa matibabu kwa kila namna walivyoweza kutafuta matibabu, lakini bila mafanikio kuweza kupata. Watu wengi wamekwenda mahospitalini kupata matibabu, lakini pia wengine wamekwenda katika tiba mbadala, lakini bila kuweza kupata mafanikio katika matibabu hayo. Lakini kabla ya kwenda kutafuta matibabu, ni lazima tujifundishe kujua vyanzo vyake ni vipi ambavyo vinasababisha watu kuathirika, kupoteza nguvu za kuona na kutokuona kabisa. Kwa hiyo tukijifundisha hivi, basi wewe ukajua hata unapokwenda kutafuta dawa, basi unatafuta dawa ni dawa aina gani ya kuweza kukusaidia. Ndugu zangu, sisi viumbe wa Mwenyezi Mungu, na kila mmoja anafahamu kwamba tupo duniani, lakini tukiwa na changamoto nyingi za maradhi mbalimbali, maradhi ya kichawi na maradhi aina mbalimbali, hata milipuko mingine ya kawaida, au wakati mwingine tukisema magonjwa ambayo ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima haya tuyafahamu, lakini kwa sehemu kubwa sana wengi tumekuwa tukipata changamoto ya maradhi ya macho kupitia majini. Naam, kupitia majini. Na tutaeleza kwa ufupi namna gani ambavyo tunakutana na changamoto hizi. Ndugu zangu, tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu ameumba viumbe vingi sana, yakiwemo na majini. Lakini wengi tunakutana na majini wabaya katika masaa ambayo sio masaa mazuri, hasa tukizungumzia mida kama saa 6 mchana, na watu tunatembea kwenye majua makali kuanzia saa 6 hiyo saa 7, saa 8 mpaka saa 9 ile. Ni masaa ambayo wakati huo ni majini wabaya wanatembea. Naam. Kwa hiyo unapokutana na jini mbaya katika masaa hayo, hawezi kukuacha salama. Atakupulizia upepo mchafu ambao utakuathiri macho yako kutokuweza kuona kabisa. Na dalili zake wakati mwingine ni macho kuwasha, au wakati mwingine kusikia kama vile macho yana mchanga ndani yake. Kwa hiyo kwa namna hiyo hiyo utaanza kupoteza nguvu ya kuona, macho yatakuwa na kuwasha, utaweka dawa aina mbalimbali na bila mafanikio. Hayo ni maradhi ya kishaitani, ni maradhi ya majini. Katika masaa hayo ambayo uliopita wewe ulimpitia jini mbaya akakupulizia upepo mchafu, ndio wewe ukapata maradhi ya macho. Naam. Ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, katika maradhi ya macho yanapatikana katika mifumo mingi sana. Tukizungumzia majini hawa wabaya, lakini pia tukizungumzia na maradhi mengine ambayo yanaweza kukuathiri macho. Naam, wengine wameathirika kutokuona kabisa kwa sababu ya kuwa na maradhi ya kisukari, ugonjwa utokanao na sukari ambao tunaita maradhi au ugonjwa wa kisukari. Watu wamepoteza nguvu kabisa za kuona. Lakini wengine wamepoteza nguvu za kuona kupitia maradhi yatokanayo na vyakula vyenye sumu kali kama vile nyama nyekundu na vyakula vingine. Pia nao wamepoteza nguvu za kuona. Lakini pia wengine ni katika masuala ya husda, mambo ya kichawi. Yaani mtu unarogwa macho, lakini pia usiweze kuona, maana yake ushindwe kujihudumia au kuihudumia familia yako. Kwa hiyo watu wameteseka katika mifumo hiyo. Naam. Sasa ikiwa kama ni mifumo ya kijini, aidha wewe ulipita katika masaa ambayo sio masaa rafiki, masaa ya mchana yale, na hatimaye ukakutana na upepo mbaya wa jini, basi tutakwambia dawa yake inapatikana bila tatizo. Naam. Lakini kama wewe umeathirika na maradhi ya kisukari, basi tutakushauri tu kwanza ukatibiwe sukari, alafu kisha uweze kupata dawa hiyo ya macho, kama wewe umeathirika na maradhi ya kisukari. Lakini pia wewe kama umeathirika na maradhi haya ya kichawi, ulifanyiwa husda, basi tutakwambia kwamba dawa yake ipo tayari, imepatikana na dawa iko sokoni na inafanya vizuri. Naam. Lakini kwa wale ambao wameathirika na maradhi yatokanayo na sumu za vyakula, tutakushauri uweze kuondoa sumu ndani ya mwili wako, kisha uweze kupata dawa zingine kwa ajili ya macho. Kwa hiyo leo tumejikita katika kuzungumzia habari ya maradhi ya macho, lakini na namna gani ambavyo mtu anapata maradhi haya ya macho. Kwa hiyo ikiwa kama wewe ulikutana na upepo mbaya wa jini katika masaa hayo ya mchana, ambao wakati mwingine tumekuwa tukitoa ushauri, sio masaa mazuri, sio masaa rafiki ya wewe kutembea, hasa kama vile maeneo ya makaburini. Unapita maeneo ya makaburini mida ya saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. Kumbuka maeneo hayo ni maeneo ambayo wanatembelea viumbe hao. Lakini pia katika maeneo ya viwanja vya mpira, masaa ya saa 6, saa 7, saa 8 ni maeneo ambayo wakati huo viumbe hao wanakuwepo maeneo hayo na wao kwa ajili ya kufanya mambo yao. Lakini pia kwenye mida hiyo ya mchana, kwenye miti mikubwa, kumbuka maeneo hayo ni maeneo ambayo wale viumbe wakitoka katika maeneo ya viwanja vya mpira na makaburini wanakuja kupumzika maeneo hayo. Kwa hiyo kivyovyote ukipita katika maeneo hayo utapata athari ya upepo mbaya wa majini na tayari wewe utapata maradhi ya macho. Na kwa namna kipekee sana utajaribu kujihangaikia kwenda mahospitalini na sehemu mbalimbali, na wakati mwingine utapata msaada wa matibabu, lakini inawezekana usipate dawa za kuweza kukuondolea maradhi hayo, kwa sababu haya maradhi dawa zake huwezi ukazipata maeneo mengine tofauti na kutumia dawa asili, aidha wakati mwingine kumpata mtaalamu ambaye anaweza akakuondolea tatizo la namna hiyo. Naam. Aidha wakati mwingine ni husuda za kichawi. Husuda za kichawi. Umetupiwa mambo ya kichawi ili wewe usiweze kuihudumia familia yako. Kwa hiyo uweze kusumbuka na maradhi ya macho. Kwa hiyo wakati mwingine hata kama utakwenda maeneo ya hospitali, inawezekana usipate matibabu hayo, kwa sababu matibabu mengine ya kiasili yanakwenda kiasili. Matibabu yale ya kizungu basi inawajibika uweze kwenda hospitali, uweze kwenda kusaidiwa. Naam. Kwa hiyo tukizungumzia maeneo haya mawili, basi tutakuonyesha dawa ambayo ni dawa ya kisasa kabisa. Utaiona dawa hii ni dawa ya maji. Hii ni dawa ya maji kabisa kama unavyoiona. Ni dawa ya maji ambayo imetengenezwa kutokana na mitishamba. Dawa ya kisasa kabisa kama unavyoiona. Dawa hii ni dawa ya maji. Naam. Ambayo dawa hii kwa utaalamu wake, na kwa sababu dawa hii inakwenda kutibu macho, basi lazima itengenezwe kwa umakini bila kuwa na uchafu wa namna yoyote. Dawa hii inatakiwa iwe imetengenezwa kwa umakini kama unavyoiona, ili uweze kuitumia kwa ajili ya maradhi ya macho. Dawa hii kama unavyoona ni dawa ya nini? Dawa ya macho. Sasa sifa ya dawa hii, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, ni dawa ambayo imefanyiwa utafiti wa kutosha. Ni dawa ambayo inaondoa maradhi haya ya husuda kwa mtu yoyote ambaye ametendwa, ametupiwa mambo ya sihiri, mambo ya uchawi, ili aweze kupoteza nguvu za kuona, aweze kuwa kipofu kabisa, asihudumie familia yake. Basi tumia dawa hii. Asubuhi unadondosha matone mawili, na ikiwezekana mchana matone mawili, na jioni matone mawili. Hii dawa inapaswa kuwa dozi. Lakini kwa wale ambao waliopita maeneo mabaya, aidha wakapata upepo wa majini, awe ni jini subiani, jini kibaraka, jini kibwengo na majini wengine, basi ule upepo ukakupata ukakuletea athari katika macho yako, basi tumia dawa hii. Imetengenezwa kwa mfumo wa masuala ya kuondoa husuda za kichawi katika maradhi ya macho, lakini pia imetengenezwa katika mfumo wa kuondoa ile sumu au ule upepo mchafu wa majini. Naam. Kwa hiyo dawa hii inakwenda kama unavyoona, dawa hii, chupa hii inakuwa ni dozi. Ukimaliza hii chupa hii moja, tunaamini kabisa macho yako yatakuwa salama. Lakini lazima tukajue dalili zake unapoitumia dawa hii. Inakuwaje? Dawa hii kwanza, unapoiweka katika macho yako haiwashi. Dawa hii unapoiweka katika macho yako haiwashi. Kwa hiyo hata kama ukipata dawa hii, unaweza ukadondoshea ile matone ukadhani kama vile umeweka maji tu ya kawaida ndani ya macho yako, kwa sababu ni dawa ambayo haiwashi. Kwa hiyo hilo lisikupe shida. Lakini asubuhi utakapokuwa umeamka, basi kuna zile tongotongo zitajikusanya au ule uchafu utajikusanya katika mboni zako za macho. Uchafu mwingi sana. Asubuhi utaamka kama vile unaubandua ule uchafu ambao tayari utaona ni uchafu mweusi au uchafu wa aina kama ya maziwa maziwa. Nini maana yake? Kama utakuwa ni upepo wa majini wale wabaya, basi utaona unatoa ule uchafu kama wa maziwa maziwa katika macho yako. Lakini kama itakuwa ni masuala ya husda, ulifanyiwa mambo ya husda na mambo ya kichawi, basi utaona kutakuja ule uchafu mweusi ambao utakuwa unaubandua katika mboni zako za macho. Basi jua kwamba haya ni masuala ya husda, mambo ya kichawi. Kuna watu walikufanyia mchezo katika masuala ya kichawi, wewe usiweze kuona. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, leo hatutakuwa hatuna mada ndefu sana, hatutoelezea kwa kiasi kirefu sana, kiasi kwamba klipu inaweza ikawa ni ndefu watu wakashindwa kujifundisha. Lakini kama wewe ndugu yangu unasumbuliwa na masuala ya uric acid, unasumbuliwa na masuala ya uric acid, yani sumu zitokanazo na vyakula, ningekushauri sana kabla ya kutumia dawa hii, nenda kapime kwanza hospitali ili waweze kuangalia uric acid yako iko vipi, na kisha uweze kupata matibabu. Naam, ni wewe chaguo lako. Matibabu kiasili dawa zake zipo, zinapatikana na tunazo, ambao ukitumia kopo moja unaondoa sumu zote ndani ya mwili wako. Lakini pia ukitaka kwenda hospitali unaweza ukapata matibabu pia, kwa sababu kule nako huduma hizo zinapatikana. Kwa wale watu ambao wana maradhi ya sukari ambao kwa sasa hawaoni, wana matatizo ya kutokuona kutokana na maradhi ya sukari, tunakushauri sana, nenda hospitali, kapime kwanza sukari yako, uangalie sukari yako ina kiasi gani, inacheza katika kiwango kipi. Kama inaweza ikawa ni kuanzia 7 na kuendelea, basi uweze kupata maelekezo ya madaktari. Naam, ili kwanza utibiwe sukari iwepo katika usawa wake au uweze kupona, kisha unaweza ukaendelea na dawa yetu ya macho ambayo ni dawa mujarabu kama mnavyoziona. Ni dawa ambazo zimetengenezwa kwa umakini mkubwa sana, kwa kiwango kikubwa sana, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania. Lakini ushauri mwingine ndugu zangu, tupende sana kucheki afya zetu, kwenda hospitali kucheki afya zetu. Tusiwe wakati mwingine kukimbilia kila kitu umerogwa. Wakati mwingine wewe una matatizo ambayo ufumbuzi wake natakiwa upate hospitali. Nenda kwanza hospitali, kacheki afya yako. Madaktari watakwambia kama huna tatizo la kihospitali, watakwambia, na kisha ndio uweze kwenda kupata matibabu sehemu nyingine. Lakini pia ndugu zangu wataalamu wa tiba asili wenzangu, tunapomgundua mgonjwa ana maradhi ambayo anatakiwa aelekezwe kwenda hospitali, basi tuwe wepesi wa kuwashauri kwenda kwanza hospitali. Unajua kila maradhi yana utaratibu wake. Magonjwa haya ya kiasili yatatibiwa kiasili, lakini magonjwa yale ambayo anatakiwa mtu aende hospitali, basi aelekezwe aende hospitali. Lengo ni kusaidiana, lengo ni kunusuru afya za Watanzania na wasiokuwa Tanzania.
Lakini tukiendelea kuwa wakweli sana, naamini tutafanya kazi nzuri na tutasaidiana. Lakini pia waganga wa tiba zile za kisasa pia lazima pia na ninyi mnapopata watu wenye matatizo ambayo wanatakiwa watibiwe kiasili, usiendelee kumweka hospitali, muelekeze aweze kwenda kutibiwa kiasili, kwa sababu hakuna uwezekano ndugu yangu wewe ukamtibu mtu ambaye ametupiwa jini subiani. Hakuna dawa ya kuweza kumuondoa jini subiani, hakuna dawa ya kuweza kuondoa mkosi kule. Naam, lakini pia hakuna namna ya kuweza kuondoa uchawi hospitali. Mambo ya kichawi haya yatatibiwa na watu wa asili, lakini pia mambo ya kizungu yale, madaktari wa tiba za kisasa, wa tiba asili, tujitahidi sana kuwaelekeza watu kwenda hospitalini. Mama mjamzito, ndugu zangu, sisi tusishughulike naye, tumuelekeze aende hospitali. Naam, tukifanya hivi basi tutaokoa afya za Watanzania na wasiokuwa Tanzania, na dunia nzima watu watafurahia matibabu katika sehemu zote. Naam, hakuna mwanadamu anayejua mambo yote. Yale ya kiasili tuwatibu kiasili, yale ya kizungu tuwaelekeze waende hospitali. Na kwa asilimia kubwa sana, waganga wa tiba asili hatuna ule mfumo wa kuelekeza ndugu zetu kwenda kutibiwa hospitali. Huu ni mfumo ambao si mzuri kabisa. Tunapopata wagonjwa ambao wanatakiwa kwenda kutibiwa hospitali, alafu tunakaa nao sisi tunawang'ang'ania, ni jambo baya sana, kwa sababu utasababisha mtu apoteze maisha, na akishapoteza maisha, kumbuka basi utaenda kuwajibika mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia hata kazi yako naiharibu, kwa sababu kazi yako ya kuokoa afya basi anatakiwa ucha Mungu sana. Uwe mcha Mungu, atakiwa uwe mcha Mungu sana, uwe na imani. Naam, hakuna sehemu kubwa sana ndugu zangu kama afya. Usichezee afya yako wala usichezee afya ya mtu mwingine. Afya ni kitu kikubwa sana, ndio uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu, nafikiri tukifanya hivi tutakwenda vizuri, tutaokoa afya za Watanzania na wasiokuwa Tanzania. Baada ya hapo ndugu zangu, nipende kwa unyenyekevu mkubwa kabisa niweze kuwaaga. Lakini nitaaga vipi? Lazima niseme kwanza kuwaombea viongozi wetu wa nchi. Naam, kwa dua maalumu tu, dua ya kawaida, dua ya Kiswahili ya kwamba Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa mapenzi yako na baraka zako. Naam, ijalie nchi yetu ya Tanzania kwa mapenzi yako na baraka zako. Wajalie viongozi wetu, wape afya njema. Naam, wape afya njema waweze kututumikia sisi wa Tanzania. Mafanikio na maendeleo makubwa yanatokana na viongozi wetu kwa kuipenda nchi yao na kwa kuwapenda Watanzania. Na Mungu awabariki sana. Mwenyezi Mungu wajalie sana viongozi wetu wa dini wote kwa ujumla wao, wape hekima, wape busara, waweze kutuongoza vyema katika madhehebu yetu na tuweze kumjua Mwenyezi Mungu. Maana bila kumjua Mungu hatuwezi kufanikisha hata katika masuala ya tiba. Kwa hiyo tunawaombea dua sana viongozi wetu wa kiroho, Mwenyezi Mungu aweze kuwapa nguvu na aweze kuwapa maisha marefu. Lakini pia tunamwomba sana Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake na baraka zake, afya za Watanzania na wasiokuwa Tanzania, Mwenyezi Mungu aendelee kutuepushia na mahusuda, watu mbalimbali wenye chuki na watu, Mwenyezi Mungu atuepushe nao, iwe ni Tanzania, iwe ni nje ya Tanzania, kwa maana ya duniani kote na ulimwengu kwa ujumla wake. Mwenyezi Mungu tujalie, utupe afya njema, utuepushe na watu wenye husuda, mahasidi. Mwenyezi Mungu tukurubishe na watu wema, utujalie katika kazi zetu za kila siku ili ziweze kuwa na mafanikio. Naam, ndugu zangu, baada ya hapo niseme kwamba wito wetu ni ule ule, tunawakaribisha wasiokuwa Tanzania waweze kuja kuenjoy katika nchi yetu ya Tanzania, sehemu mbalimbali waweze kuja kuona jinsi gani ambavyo nchi yetu imebarikiwa na Mwenyezi Mungu, imejaliwa kuwa na vitu vingi ambavyo duniani hakuna. Ukisema hivyo wala hakuna mashaka. Maana yake tukizungumza kuna vitu vingine hakuna duniani, huo ni ukweli. Nenda kaangalie Tanzanite inapatikana katika nchi ya Tanzania. Naam. Haya ndio maajabu makubwa. Lakini si hivyo tu. Kuna mlima Kilimanjaro, kuna wanyama ambao dunia nzima wengine huko katika duniani hakuna. Kuna mnyama kama vile faru na wanyama wengine. Naam, lakini wanapatikana katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo Mwenyezi Mungu alivyoijalia nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru sana Mungu Karimu ambaye yeye ndiye muweza Na yeye ndiye aliamua kutupa zawadi hii kwa Watanzania.